Anakoenda lazima apigwe.
Nani?
Kwa sababu kawadhulumu Yanga. Yule nani Mamelodi Sundowns, yule anakufa bana, hamna timu mule. Kumbe majina tu. Ila jana mmenifurahisha.
Yes. Si mnaona tunafungwa si nje ndani nyie.
Wewe vipi la kwako?
Nani mie?
Vipi Misri?
Mimi bana sina washambuliaji. Maana si goli linahamishwa, si tunalogwa, si wazee.
Eh?
Kapombe naye siku hizi anadondoka dondoka. Si utafikiri msukule.
Unalogwa na nani sasa? Unalogwa na nani?
Tunaweza tukawa tunalogwa na wapinzani wetu Yanga Afrika. Tunaweza tukawa tunalogwa na wapinzani wetu, lakini jana wapinzani wetu kwa kweli wamefanya vizuri. Usiwe mnafiki. Yanga inaonekana jana niliwasupport. Maana hata Biblia ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25a unasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Yanga inaonekana kwenye hivyo vigezo wameweza, lakini si wachezaji wetu inaonekana ni watu wa starehe tu. Huwezi kushinda kwenye mchezo kwa naida.
Kwa Simba ina kikosi kibovu.
Wale wazee bana hawezi kufunga. Hivi Fred yule unamweka Fred, mimi hata mimi ningekuwa Simba magoli yale sinafunga. Halafu hana hata wasiwasi, anafurahia tu. Muone si anaona si haoni hata sielewi.
Kwa hiyo unasemaje sasa timu ya Simba ina mapungufu gani pengine ambayo wanaweza
Timu ya Simba mapungufu yake bana, wazee wamekuwa wengi kwa kweli. I'm telling you sure, wazee wamekuwa wengi.
kuhamia Yanga sasa?
Siwezi kuhamia Yanga, ila kwa jana niliwapongeza. Siwezi kuhamia, lakini kwa jana niliwapigia makofi. Na lile ni goli halali kwa mtu yote. Mimi nishawahi kucheza umiseta. Lile ni goli halali.
Kwa hiyo mchezo gani kati ya Simba na Yanga ambao ulikuumiza zaidi mpaka pengine usingizi ukaona sio mzuri?
Hamna. Yaani siku ile tulivyopigwa 5 zile. Kwanza mimi nilipotea njia. Mimi nakaa Kalakata.
Anazungumzia michuano hii ya robo finali, ni mchezo gani ambao jana ulikuumiza?
Hadi mchezo wa mnyama tu, lakini wa Yanga nilifurahia japo wamezulumiwa, lakini nimefurahia. Kwa kweli tumuogope Mungu, wamezulumiwa jamaa zetu.
Goli wazi lile.
Goli wazi kabisa imedunda kwa ndani,